Moja tuanzie huko kwa wekundu wa Msimbazi, Simba. Kubwa ni kambi yao ambayo inaendelea pale katika jiji la Arusha, lakini kuelekea Simba Day pamoja na harakati hizi za sajili, kuna mchezaji ambaye anatajwa sana Kibu Denis kwamba amejiunga na mabingwa hawa nchi wekundu wa Msimbazi. Kaimu afisa habari na mawasiliano katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Ezekiel Kamwaga. Karibu.
Yes, kabisa Mkai hapa nazungumza na wewe, niko katika uwanja wa ndege najiandaa kwenda Arusha kuungana na timu yetu ambayo iko kule, na nikwambie kwamba wachezaji ambao walikuwa na timu mbele za taifa wote kufikia kesho watakuwa wapo kwenye kikosi, na tunatarajia kuwa na wiki nzuri sana ya mazoezi kuanzia kesho mpaka wakati wa tamasha letu la Simba Day. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Na wachezaji wote afya iko vema
Wachezaji wote wanaendelea vizuri isipokuwa Tadeo Lwanga ambaye alikuwa majeruhi, amesharejea, yuko Tanzania tayari, na akifika Arusha kesho daktari wetu Dr. Yasin Gembe pamoja na wenzake watamtazama na kuangalia hali yake ya utayari wa kimwili ilivyo. Lakini mwanzoni tulikuwa tunafahamu kwamba majeraha yake sio mabaya sana, alikuwa anahitaji tu matibabu ya namna fulani na kupata muda wa kupumzika. Kwa hiyo kesho akifika kambini watamtazama na watatupa majibu ambayo yanaendana nayo hali ilivyo. Labda huyo ndo mtu pekee ambaye kidogo tunaweza kusema watu wengine wote wanaendelea vizuri. Na jana tulikuwa na mechi ya Coastal Union, mwalimu amepata nafasi ya kwanza kuangalia hali ilivyo. Ni matarajio yetu kwamba pengine kutakuwa kuna mechi nyingine moja ya mazoezi, alafu timu itarejea Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day.
Mpaka hivi sasa Kamwaga, hamjaweka wazi majina ya wachezaji ambao mmewaacha na wachezaji ambao wataendelea na kikosi msimu wa 21-22. Pengine hili limekaa vipi Kamwaga?
Kwanza katika tamasha letu la Simba Day mwaka huu tumepanga kwamba tutatangaza wachezaji, tutatambulisha wachezaji na tutapiga picha ya kikosi kamili cha Simba kwa ajili ya msimu wa 2021 2022. Kutakuwa kuna tukio zuri kabisa pale uwanjani la kutambulisha kikosi na kusema hii sasa ndio timu ya Simba. Lakini pia katika mambo haya ya utambulisho na usajili, Simba mwaka huu tumekuja na staili yetu tofauti. Tulikuwa tunaiona tangu wakati dirisha la usajili ikiwa wazi kwamba kuna wakati watu walikuwa wanatamani sana tumtambulishe mchezaji fulani, lakini tulikuwa na staili yetu na utaratibu wetu. Kwa hiyo tutakwenda namna hii mpaka ile siku ambako tutatangaza wachezaji wetu kwa maana ya kuwatambulisha katika tamasha la Simba Day.
Pamoja na mshambuliaji ambaye yuko mafichoni,
Hapana, wachezaji wote wa Simba wako hadharani, hatuna mchezaji mmoja ambaye yuko mafichoni.
namzungumzia Kibu Denis. Kibu Denis,
Jambo linalohusu Kibu Denis bado halijaiva Paul, likiiva tutawasimulia chochote. Kwa sasa kwa kweli kwa ofisi hii ya ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba jambo hili halijaiva, na kuhakikishia Paul Mkai, wa sasa mtakuwa watu wa kwanza kupata taarifa zote kuhusu jambo hili. Kwa sasa tunasubiri liive kwanza.
nini kinachelewesha jambo hili kuiva Kamwaga?
Vyakula viko tofauti Paul, kila chakula kina sehemu yake ya kuiva. Maharage yanachukua muda, ukitaka mayai ya kuchemsha ukaanga na muda wake, ukitaka kupika nyama na muda wake, kwa kila kitu muda wake. Kwenye hili swala la huyo mchezaji ambaye umemtaja kwa maana ya Kibu Denis, jambo lake kwa wakati huu Waingereza wanasema at this moment in time, bado halijaiva kutoa taarifa yoyote kwenu.
Wape maneno wana Simba kuelekea tamasha kubwa hili la Simba Day.
Kitu kikubwa hapa naweza kusema, kwanza tunashukuru sana kwa mwitikio ambao wameshatuonesha mpaka sasa. Tiketi za Simba Day zimeweza kuuzwa vizuri kabisa huko kwenye watu wenye N-card, na mpaka sasa ukiangalia magrupu mbalimbali ya WhatsApp ya Simba, watu kutoka mikoa mbalimbali wanajipanga wenyewe namna gani ya kusafiri kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tunazidi kuhimiza wanachama na washabiki wa Simba kwamba tarehe 19 ni sherehe kwa Simba. Mtu yeyote ambaye ana mapenzi na hakikishe kwamba anatia mguu wake katika uwanja wa Taifa, na mambo yote, maandalizi yote kwa ajili ya kuwa na tamasha la kukumbukwa na la kuvutia yamekwenda vizuri kabisa.
Naam, Ezekiel Kamwaga huyo bwana tumemsikia Ahmed. Pasi na shaka umesikia kuhusiana na maandalizi yao kambi ya Arusha kule, lakini pia kuelekea Simba Day kila kitu kiko vema zaidi, huku pia kitanabaisha kuhusiana na Kibu Denis, watu watulie, taratibu zinawekwa sawa.
Na ulimuuliza swali zuri kuhusiana na Simba wenyewe kutoa ile official statement kuhusiana na wachezaji ambao wameachwa na wale ambao wamebaki wanaotoka kwa mkopo ili kupata details zile za uhakika.
Ndio.
Sio bwana?
Kabisa.
Sio picha picha tu unamuona huyu unamuona huyu vipi, ukaenda huku, inatakiwa kuwa kuna ile public statement kwamba huyu na huyu bwana, sababu club kubwa, mabingwa wa nchi hawa.
Sio picha picha tu, unamwona huyu ndio. Kabisa. Tuache utaratibu ukamilike, lakini endapo Ambangile Kibu Denis atajiunga na Simba, nini unakiona katika eneo la ushambuliaji kwa namna unavyomtazama kijana Kibu Denis?
Ana ushindani mkubwa.
Mwamba kweli kweli.
Yeah, ushindani mkubwa kwani kulikuwa
Unamrate vipi kwa kina Boko Mugalu ambao wapo pale?
bado hajafikia ile level. Niwe mkweli tu, ile level ataweza kucheza, I don't know, sijui, mimi siwezi kuwa mtabiri kwa sababu inawezekana akamfurahisha mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi akacheza.
Okay. Ndio.
Kwa sasa hivi nikiangalia on paper pagumu pale, jinsi ya kupata nafasi. Performance aliyoionyesha Kibu Denis haitofautiani na Charles Ilanfya alivyokuwa KMC. Alivyoenda Simba tunajua nini kilichotokea. Kwa hiyo kuna demand tofauti baina ya Simba na Mbeya City.